Baada ya mvutano wa muda mrefu kati ya Mwijaku pamoja na familia kwake Diamond Platnumz, Mwijaku amewashangaza watu wengi baada ya kukata mzizi wa fitina na kumaliza tofauti yake yeye pamoja na familia kwake Diamond Platnumz. Na hii imetokea baada ya Mwijaku kuweka picha ya kwake Mama Dangote kupitia Instagram page yake ama kwenye upande wa DP yake, na mambo akawa ni mengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kimetokea. Kama vile ambavyo unafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Mwijaku anaonekana kama mshikaji fulani hivi ambaye kila siku huaga anaikosoa sana familia kwake Diamond Platnumz, lakini kama inaonekana kama anakuaga anaikandamiza sana familia kwake Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Hakikisha una subscribe pia una like na comment kupitia KIM Media, kwa sababu hii tumekumilikisha kabisa kwa ya kwako mwaka 2021 2021, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Zile story zote kali tutakusogezea kupitia KIM Media, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa, si ndio? Alikwambia naye kaambia, mimi nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba usisahau kusubscribe na point ya msingi kabisa, unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 254, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, si ndio? Alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa. Sasa sikiliza kile ambacho unakitazama, hakikisha usitazame peke yako, yani epuka uchoyo mtu wangu. Hakikisha unashare na washikaji zako kila siku, ndugu jamaa, rafiki, alafu pia unapata time nzuri na wao kuweza kuenjoy kile ambacho wewe unakuwa unakienjoy, si ndio? Kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma mic. Asante sana kwa timu yako, asante pia kwa kuichagua KIM Media. Karibu sana. Yes, bana, kama unavyofahamu bana, miongoni mwa kitu ambacho kimewashangaza wengi kupitia mitandao ya kijamii pale ambapo inaonekana kabisa Mwijaku amerudisha majeshi nyuma ama ameinua mikono kurudi katika familia kwake Diamond Platnumz. Na mambo amekuwa ni mengi sana, kama vile ambavyo ukiwa mfuatiliaji vizuri pale ambapo unajua kabisa Mwijaku ni mtu ambaye anafuatiliaga sana familia kwake Diamond Platnumz. Sasa pale ambapo imeonekana kabisa Mwijaku amemweka Mama Dangote DP, kwenye DP yake, anazungumzia kumweka kwenye profile picha yake ya Instagram, basi mambo yakawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini watu wengi sana wakawa bado wamebaki njia panda. Nini ambacho kinaendelea kwa Mwijaku? Je, ile picha alivyoiweka pale ameashiria amani ama ameashiria kuna kitu ambacho anataka kukizungumza ama kukisema ambacho amekifanya Mama Dangote? Sasa sikiliza, kuna vitu vingi sana ambavyo alivifanya jamaa ama alivifanya Mwijaku ambavyo kwa namna moja ama nyingine vikawaacha watu njia panda, ama kile ambacho kimewaacha watu njia panda ni sababu hizi zifuatazo kama nazokusogezea hivi sasa. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri kabisa ile issue ya Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul, Mwijaku aliingilia, na alipoingilia bana akawa anamkandia sana Mama Dangote, alikuwa anamkandia sana, alikuwa anamkandia kinoma noma, na mambo akawa ni mengi kinoma noma. Na pale tu ambapo ilionekana kabisa Mwijaku yuko katika upande wa Mzee Abdul, basi watu wakasema kabisa hapa Mwijaku bado anaendelea kuifuatilia familia kwake Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe kuna kipindi Mwijaku alipata nafasi ya kuzungumza na mama yake Kiba, anamzungumzia mama wa msanii maarufu sana nchini Tanzania, na pale ambapo alipata bahati ya kuzungumza naye, basi kupitia IG yake aliandika ujumbe fulani hivi ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwa anamsema Mama Dangote. Ameandika hivi: yani mama amestaarabika mpaka naona pepo. Da, natamani waja muwaite wazazi wenu waje kujifunza hekima ya mama aliye na mtoto maarufu duniani kwa sasa. Zingatia comment. Hicho ndicho ambacho amekiandika Mwijaku. Lakini pale ambapo aliandika tu Mama Dangote akaja kumjibu kupitia IG yake, alijibu kama hivi: hakuna kitu kizuri kama kujiamini. Mimi ni shabiki wa kile ninachokifanya maishani mwangu, najikubali kinoma noma. Mimi ni zaidi ya hata superwoman. Ni zaidi ya hata mwanamke wa shoka, nina umalikia wa nguvu ndani yangu, siwezi jifananisha na kitu. Yani so proud of me, sijawahi kuangusha wanaoniamini na washukuru wote ambao wanielewa. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo watu walijaribu kumlinganisha Mama Dangote pamoja na Mama Kiba, alafu Mama Dangote kama akaja hivi alafu akakataa kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza Mwijaku. Sasa baada ya hapo mambo yakawa ni mengi sana, lakini pia nikukumbushe miongoni mwa kitu ambacho alikizungumzaga Mwijaku kikaa kama kimeumiza sana familia kwa Diamond Platnumz ni pale ambapo alisema kwamba kutokana na tukio ambalo lilitokea tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na Moko, baada ya tukio la Uhuru Stadium pale ambapo Rayvanny Vanny Boy alianguka stejini na akasema kwamba Diamond Platnumz atakuwa ni mshirikina, ameamua labda kumtoa Vanny Boy. Na mambo alipokuwa amezungumza hivyo, watu wakasema hapa Mwijaku alichokifanya hichi sidhani kama kuna siku anaweza akarejea kwake Diamond Platnumz. Sasa Pale ambapo mtu mzima Mwijaku ameweka profile picha ya Mama Dangote kupitia IG yake, mambo akawa ni mengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Mpaka sasa watu wapo katika mabano ama hapo njia panda kwa kile ambacho kinaendelea, si ndio? Mpaka sasa hivi hatujui nini ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Mama Dangote, ama kati ya Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz, ama Mwijaku pamoja na familia yake Diamond Platnumz. Sasa sikiliza, hakikisha una subscribe kile ambacho unakitazama muda huu hapa kupitia KIM Media kwa shughuli zako waweze kuenjoy. Hakikisha una share pia, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG 2021, inakuwa ni nzuri Tamsafi OG, tunakumilikisha kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma, si ndio? Siku zote tunakumilikisha kile ambacho kilichokuwa poa alafu safi tu, si ndio? Sasa unaweza kuwa ni mfanyabiashara alafu upo kiomomo, alafu unawaza ni njia gani ambayo unaweza kutangaza biashara yako. Sikiliza, kuna KIM Media ambayo inakupa nafasi nzuri ya kutangaza biashara yako, si ndio? Right now tumekubaliana kwamba kama una biashara yako alafu unahitaji kukuza biashara yako, basi fanya kama unatucheki kupitia KIM Media ili uweze kutangaza nasi, alafu mwisho wa siku biashara yako ifike pale ambapo wewe ulikuwa unahitaji ifike, si ndio? Target ni muhimu sana kwa kile ambacho umekiplani, si ndio? Sasa hakikisha una tufollow kupitia Instagram page zetu, tunatumia kama KIM Media, tufollow pia tubonge masuala yote ya business, alafu inakuwa ni tamu nzuri. Alafu OG, si ndio? Aliyekuambia naye kaambiwa. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma kipaza. Asante sana kwa timu nzima KIM Media. Asante na kwaheri hivi sasa.